Sallallahu ala Muhammad. 22, 22, 22,000. Basi tufike angalau basi iwe ile tupate witri. 22, 22, 22,000, 22 moja, 22,000 mbili, 25, 25,000, 25. Ikipanda tena 30, si unasema tena unanichongea bana. Haya, 25,000, 25,000, 25 moja, 25,000 mbili, 25,000 tatu. Haya, hapa kuna mchele, mchele kile kilo 3 hii. Kwa Mbeya, hamna faida huku sasa Mbeya. Shilingi 10,000, 10,000 mchele kilo 3, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10, 10,000, shilingi 10,000, 10,000, 10,000. Jamani, mbona mmenuna hivyo? Sallallahu ala Muhammad. 10,000, 10,000, 10,000. Wewe mimi ninauweka kwanza, sio uzito. Nini nini? Topeli nini? Tope tope. Haya, 2,000, 2,000, 2,000. Siwauzie mbuzi kwenye gunia. 2,000, 2,000. Tunachangia, hatuuzi, tunachangia tu ile kiasi cha kuchangamshana, sio? Ili mtu angalau basi anabaki na kumbukumbu, nilikula nini tope tope. 2,000, 2,000, 3,000, 3,000, 3,000, 3,000, yako manne bwana. 3,000, 3,000, shilingi 3,000, tatu, 3,000, 3,000 moja, 3,000 mbili, 3,000.
Kuna mkono kule.
Naam, 3,000, 3,000 ndio tayari imefika hapa.
Ni hapa ni kule.
Hajapanda, katoa 3,000 ile. Sasa jamani, humu kuna komamanga na kuna mbegu za mti wa mtini, zaituni, zaituni, sawa sawa, zaituni. Hizi mbegu za mzaituni unaweza kuotesha mbegu za mzaituni hizi. Alafu kuna makomamanga mawili hapa unapata ya mchembo. Mbegu za mzaituni shilingi 5,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, shilingi 6,000. Hivi mnaujua mzaituni? Watini wazaituni wa turi sinin wa hadha albaladil amin. Zaituni ilisababisha maprofesa wa Kijapani 21 walislimu. Walifanya uchunguzi katika habari yao ya sayansi kuhusu mwili wa mwanadamu. Kwa nini mwanadamu anazeeka? Kwa nini?
Miaka zaidi ya 20 wanafanya utafiti, kwa nini mwanadamu anafikia mahala anazeeka, ngozi inajikunja, anakuwa dhaifu, kipi kinachotokea mpaka anakuwa hayo? Wamefanya uchunguzi wakagundua kwamba mwanadamu anapofikia miaka 30 kuna vitu vinapungua, kuna madini fulani yanapungua ndani ya mwili wa mwanadamu kuanzia kipindi cha miaka 30. Sasa inategemea vyakula anavyokula, inategemea maisha anayoishi, inategemea na hali jinsi ilivyo, lakini yanaenda yanapungua. Kuna wengine yanapungua kwa kasi, kuna wengine yanapungua taratibu. Sasa wakagundua kwamba haya madini ili kuyaweka yawe stable, mwanadamu akae na afya yake na ile nguvu yake ya kawaida kwa kipindi kirefu, inapatikana kwenye tini na zaituni. Wakapiga mahesabu kwamba tini moja kwa zaituni 7, unatumia hivyo kwa siku, tini moja zaituni 7. Sasa walipokutana na Waislamu wakaambiwa, bwana, haya mbona yapo kwenye Qurani? Kufanya upekuzi wanakuta zaituni imetajwa mara 7, tini imetajwa mara 1. Muujiza huu uliwafanya wakasilimu. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kama unaweza kuupanda nyumbani kwako ukaota, basi utakuwa umepata faida kubwa sana. Shilingi 5,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000, 6,000 moja, 6,000 mbili, 6,000 tatu.
Ni wapi? Ni ya nani? 6,000 nani?
Sasa mimi karatasi yangu nimeitupa bwana.
Hiyo hapo, hiyo hapo.
Eh?
Hiyo kwenye box. Hiyo hapo, huku huku huku.
Jamani, tuna zao la uyoga.
Alosema 6,000 ni nani sasa?
Uyoga
6,000 nani huko?
huko nyuma 6,000, aliyesema 6,000 huyu kisha nyosha mkono.
Ni yake.
Nini hiyo?
Hii ni nini zaituni wa turi sinini.
Uyoga huu, hii si kwamba unanunua tu hapa, lakini pia mtayarishaji huyu anatangaza fursa kwa wale ambao watataka kufanya kazi hii. Uyoga ni lishe na pia ni tiba. Ina madini ya chuma, joto, phosphorus na potassium. Inatibu maradhi ya kifua kikuu, sukari. Ina vitamin B2, B3, B5, B6 na B complex. Hii hapa kuliko nyama hii mara 10. Faida zake kuliko nyama mara 10. Lakini tatizo letu sisi huwa tunapenda ile ladha ya mdomoni kuliko ile faida ya ndani ya mwili. Ndio maana wanafalsafa walisema kwamba kama hukutumia chakula unachokula kama dawa, basi utakuja kutumia dawa kama chakula. Tumeelewana? Kama hukutumia chakula unachokula wewe, ukaandaa chakula kile unachokula kikawa ni tiba kwako wewe, basi jiandae kula dawa kama chakula. Hatuwaoni watu wanakula dawa kama chakula? Akiamka asubuhi, kidonge cha pressure, kidonge cha sukari, kidonge cha uric acid, kidonge cha goita, sijui nyingine, sijui maini yana felifeli, sijui anakula vidonge 7 mpaka 8. Ukiongezea na chai umeshiba. Sallallahu ala Muhammad. Hapa tutatoa namba ya simu kwa wale ambao watataka kufanya hii kazi. Ni rahisi sana, unaweza ukaifanya nyumbani kwako, Watakuonyesha wataalamu. Unaweza kufanya nyumbani kwako ukatoa zao hili kwenye ndondoo tu zile, ukavuna ukala nyumbani na watoto. Wapo watu ambao wanaifanya hii kazi tayari hapa Shinyanga. Kwa hivyo, kwa yeyote ambaye atakuwa yuko tayari, kuna namba za simu zimetolewa hapa.
Mtaani kwetu hapa kuna kisima.
Ni mtu ambaye ni mmoja katika sisi katika mtaa wetu huu wa Mufti Issa Shaaban Simba. Kwa hivyo unakuja unapata maalumati na wewe unasaidiwa, unaanza kufanya kazi hii. Hii ni fursa, hii ni fursa. Haya, mwenye kuhitaji mafunzo na namna ya kutengeneza, pia mbegu za uyoga zinapatikana kwa mara ya kwanza Shinyanga, Majengo, Kambarage. Namba za simu zipo hapa, tutatajiana au tunaweza tukaibandika sehemu hii karatasi, wale ambao watataka kuichukua namba watachukua. Umeona? Tumesema ina vitamini aina 1, 2, 3, 4, 5. Sawa? Vitamini ziko hapa aina 5. Naanza sasa. Shilingi 5,000. 5,000. 5,000. 6,000. 6,000. Yule ambaye atachukua atapata na favor ya kupata mafunzo vile vile. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. Jamani, tujue faida yake. Ina vitamini nyingi tumesema, wau, mim, kaf na nini? Ah, nimesahau kweli. B1, B2, B3, B6, B5 na B complex. Vitamini wau, mim, kaf. Hii hapa 6,000, 6,000, 6,000. Jamani, ziko nyingi, muni waini basi. Tuwapishe na wengine waongee. 6,000.
Taja na Wanyamwezi
6,000. Humu hamna wenye mwezi inaonekana.
hawezi kansoleli.
6,000. 6,000.
Wako Wanyanyuta.
6,000. 6,000. 6,000. Unapata na fursa ya kupewa mafunzo namna au na kuuziwa mbegu ili upewe mafunzo ujue namna utakavyofanya. Hii ni fursa hii. Hii ni biashara kubwa sana sana sana. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000. 6,000 moja. 6,000 mbili. 6,000. 6,000. 6,000. Tatu. Tumeishia 6,000. Ziko kama 9 hapa. Kwa hiyo atakayetaka aje na 6,000 anapewa na direction za kufanya. Na hii namba ya simu inshallah tutaiacha, viongozi watasaidia kuisambaza. Haya jamani.